Sasa hapa kwa mfano unachepukaje sasa? Huwezi kuchepuka hapa, huwezi kuwa na demu mwingine pembeni kama mazingatio unazingatiwa kama hivi. Huwezi kuwa na mchepuko wowote pembeni. Naogeshwa hapa, nitalishwa, kila kitu kitafanyika humu ndani. Sasa Mungu anipe nini hapo? Labda bosi anivae msuli. Haijawahi kutokea kunikosea heshima au adabu yoyote. Kwa sababu ananijali, ananipenda. Umeona? Kesi yote ikitokea lazima azungumze na mimi kwanza kabla ya kupeleka nje ya wazazi wangu. Kwa hiyo hajawahi kunikosea heshima kwa sababu ya pesa zake. Kwa sababu mwenyewe pesa nazo, ila nikimpa ndo azihitaji. Umeona? Kwa hiyo anahitaji yeye ndo awe ananipatia hizo pesa. Kwa hiyo hilo swala hilo halijawahi kutokea kabisa kwenye mahusiano yetu haya.
Wazazi wake wanataka tufunge ndoa haraka, yaani tuoane.
Muoane.
Wanasema tunavyoishi bila kufunga ndoa tunamkosea Mungu.
Ukosea Mungu.
Tunatakiwa tuihalalishe kabisa iwe ndoa halali.
Kwangu naona imekaa vizuri, hatutaki umbea wa majirani. Umbea wa majirani kwetu hatutaki. Kwa hiyo ndio maana tumeamua leo